Serikali ya kaunti ya Mandera imetoa shilingi milioni 460 kufadhili elimu ya zaidi ya wanafunzi 37,000 walioko katika shule zote za upili za umma katika eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Adan Khalif amesema hatua hiyo inadhihirisha kujitolea kwa serikali yake kufanikisha elimu katika eneo hilo.
Wakati wa kukabidhi msaada huo wa masomo wa shilingi milioni 460, gavana wa kaunti hiyo Mohamed Adan Khalif aliwahimiza wanafunzi kutumia fursa hiyo kuboresha maisha yao, kwani itachangia katika ustawi wa kaunti hiyo.
I'm delivering my sincere gratitude and appreciation to our beloved governor who initiated Elimu kwa Wote Bursary Fund.
It is something that we really need to appreciate, because if you look at how these funds has came about, it came at a time when there was very serious drought that was prevailing in the whole county.
This financial commitment underscores the paramount importance of education as a priority of my administration, ensuring that no student is left behind.
Kwingineko, wasichana 25 kutoka familia zisizojimudu katika eneo kame la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa masomo katika shule ya upili ya Mother of Mercy huko Njoro, kaunti ya Nakuru.
I want to thank you, Genesio, for what you have done to us. We don't know, we can't pay you, but ask God to bless and cater your needs all.
Mwenyekiti wa bodi ya maziwa ya humu nchini Genesio Mugo, aliyetoa ufadhili huo, aliwahimiza wadau wa sekta ya elimu kuhakikisha wanafunzi werevu kutoka familia zisizojimudu wanasaidiwa kuimarisha maisha yao.
It is very painful, ama inaumiza sana kuona mtoto amepata 350 marks, 370, 400 marks na anaenda kwa day school ile ambao the best performer anapata C minus.